Stand up, let us stand up.
Kweli ama uongo? And when the president was doing his campaigns, he promised Kenyans that once he comes to office, he will do away with vetting and he will introduce a new system. And the new system was introduced, which came with a new set of guidelines which will guide on the issuance of ID card. I know some of you have been implementing it. Si ni kweli? But the way you are doing it, you are not doing it with confidence. Unaweka ukiwa na wasiwasi. So this training is meant kutoa hiyo wasiwasi, so that when you identify a person, you do it with confidence, knowing very well that is your responsibility. Si ni sawa sawa?
Unajua mimi ni mwalimu na nilikuwa nimeambia nyinyi mimi ni mwalimu. Unajua sisi walimu tukipea mtoto aende nyumbani na homework, ile mtu anaenda saidia mtoto kwa homework ni nani? Si ni mzazi? Alafu ule mtu ikinyesha anarudisha kitabu ya mtoto shuleni ndio isinyeshewe ni nani? Si mzazi ndio anaenda na mtoto yake na apeleke homework ndio mtoto asiangushe kitabu njiani. Kwa maana maybe hiyo ndio homework ya mwisho yenye itafanya huyu mwanafunzi aende darasa lingine, si hivyo? Sasa tulikuwa tumesema nani ndio mzazi kwa mambo ya identity? Si tumesema ngao na chief ndio mzazi? Kwa maana hawa ndio wanapeana identity kama vile mzazi anapeana jina. Sasa kama sisi ndio wazazi tumewahi kusaidia, tumerudisha homework ya mtoto kwa mwalimu? Si tumesema ile homework mtoto amefanya mambo ya SHA, mambo ya affordable housing, mambo ya fertilizer, mambo ya ile funding model kwa university, hiyo mambo yote. Na sisi kama wazazi tumepelekea mwalimu hiyo homework kusema hiyo homework imefanywa? Nani ndio mwalimu? Kwa hiyo homework yetu hii, nani ndio mwalimu? Si ni raia? Si ni mwananchi? Na sisi ndio wazazi. Sasa sisi kama wazazi tusipopeleka homework kwa mwalimu, si tutaangusha mtoto? Na mtoto amefanya kazi yake. Sasa ule mtoto angetoka kutoka grade 9 ile junior school aende senior school, si itaangamia hapa katikati? Sasa tunataka angamishe mtoto mwenye ako na akili? Hiyo itafanyika. Alisema kuna moja ya June, July, si iko hiyo? Alafu iko ingine ya mwaka ujao tena, tukifanya ile budget ya 27, 28, iko injection nyingine. Alafu sasa atatuwakilisha, atatuambia twende tukule Christmas mwaka ujao huko tena. So kuna kitu moja tumeambiwa, tunataka mobilize raia wapate ID, ndio wapate hiyo mambo yote ya SHA, ya electricity. Na unajua sisi hapa wakina mama na wazee, iko kikao ile mnaendanga, kikao cha wazee, na lazima ukuwe na cheti chako cha kupeleka wewe huko ndani.
Sasa hapa Bungoma tuko na wazee na wakina mama milioni 1.5, 1.2 million, 1.2 million. Lakini wenye wako na cheti kwenda kwa ile nyumba ya wazee kuamua mambo is only 644,000. Na unajua kwa hii nchi yote hii kila pahali numbers are very important. Sasa ile wanafanya mambo ya development wanaangalia numbers na hiyo mambo yote, kwa maana you are able to plan for people you know. Sasa wiki ujao, from next week, kutakuwa na mass registration ya voters. Sisi tunasema tufanye pamoja na watu ya IEBC ili watu yetu wote wajiandikishe na wakue. Webuye, kuna ngine Naitiri, kuna ngine huko Mateka, kuna Malakasi, Kamukuywa, hiyo yote iko market zinajengwa. Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo. Ile kitu tunasema tutarudi hapa kufanya what we call mobile registration. Tumenunua ile modern equipment yenye ukiweka information yako waweke submit, inaenda straight Nairobi. Mtu yetu anaangalia kidogo, inaenda printer. Kama wewe uko Nairobi, hiyo kitu ikifinywa asubuhi uende 5 o'clock utapata ID yako. Lakini kwa vile sisi tuko hapa mbali Bungoma, siku mbili siku tatu wewe iko na kitu yako. So tunanunua more of those, tumenunua 600 of them ili tufanye kazi na nyinyi. Serikali juzi imetusaidia tukanunua magari 56 ili tuweze tufanye hiyo mobile registration, na sisi wote ndio tuende hapo mbele. Hapa Bungoma mmeumia miaka mingi kwa discrimination. Ati unaambia, unajua mimi natoka huko Uasin Gishu, mimi nikienda kwa ofisi ya ID mimi napewa ID. Wewe mtu mwenye unatoka Bungoma ukienda kwa ofisi wewe unaambiwa lazima ufanyiwe vetting. Kwa hivyo rais alitoa hiyo, akatoa ile shilingi 300 tulikuwa nalipa juzi, akatoa ile 1000 tulikuwa nalipa kwa replacement. We are in discussion hata ile ya civil registration hii ya birth certificate, hata hiyo tutatoa very soon. Tunaenda huko kwa cabinet ili wa discuss na tutoe hiyo, ili hii mambo yote ikuwe rahisi kwa raia. Kwa ile lugha yao ya sanifu wananiambia saa zingine akupendaye akupendaye. Mimi nasikia sijui hao ni watu ya Kiswahili ndio wanajua, lakini wanasema akupendaye upende. Ule mtu amekupeleka kwake, amekupea chai, amekupea vitu mingi, na mimi nasikia kulikuwa na vitamin D injection. Ndio tunasema akupendaye umpende. Sina mambo mingi, tutaendelea kufanya kazi na nyinyi ili hapo mbele raia wetu wapate ile facility, mambo yote wanataka. Lakini zaidi watu ya Bungoma, hamwezi kuwa na watu wenye wako na ID 1.2 million na watu tu 644 wawe na voters card. Mtakuwa disadvantage kwa mambo when people are making a decision on who is going to govern all of us. Mnaona?
Of our documents is intact, and we are not going to do anything that compromises on that integrity. Our passport is among the most competitive passports in the world, and we shall continue to make sure that it is adequately protected so that we can maintain that global respect that our passport has as at now. And we assure all that the integrity of our passport is intact. The whole country, we've done 20 counties now, and we shall be going round to make sure that every county is covered in terms of sensitization and in terms of registration.
We've also circulated adequate materials so that also registration continues across the country. Other than the mobile registration that we are doing in hard-to-reach counties, we have also distributed materials in other counties so that we can concurrently be doing registration. But we are targeting those counties which were disadvantaged, like Bungoma, which was disadvantaged by vetting, so that they can be able to catch up with other regions who may not have been disadvantaged like them. Make sure that whatever we were discussing today with our leaders at the grassroots, who are the assistant chiefs, chiefs, we also had assistant county commissioners, deputy county commissioners, and the county commissioner. And we are here today to sensitize these leaders on the new guidelines on registration. And Bungoma being a border county, and we all know that there was cessation of vetting by His Excellency the President, then we continue to sensitize them so that they are able to support the registration process by making sure that when we do registration, we do register the right people. Here in Bungoma today, we target to register almost 100,000 people who are out there and they do not have IDs. More than 46,000 of them are students in our schools who have attained majority age. So we shall be working with these chiefs to make sure that we do register all Kenyans. The other thing also, as you are all aware, is that our chiefs are our grassroots leaders, and they are people who communicate to wananchi at the grassroots. So we were also bringing them to speed in projects that government do and the projects that are running in this county, projects that have been done by our national government, and there are quite a number in this county. And therefore, there is need for us to ensure that people at the grassroots appreciate the development and the projects that are going on in every part of the country by ensuring that we sensitize our grassroots leaders to be able to take that message to wananchi. Today we don't have so much. We still have a similar meeting that we are running to in Trans Nzoia, in Kitale this afternoon. But we would want to say once again that we are investing in this process. We've already acquired more than 600 live capture equipment, which will make it easy for us to register more Kenyans. We are investing in mobility. Last month, we were able to acquire 56 vehicles to be able to support us in this exercise. We've been running what we call mobile registration. We have done in Turkana, we have done in West Pokot, we've done in Baringo, we've done in Elgeyo Marakwet, we've just finished in Narok. We are in Kajiado this week. And so far, since the beginning of the financial year, we have registered more than 1.6 million Kenyans who have acquired IDs, and which will make them be able to get government services that require identification documents.